Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hii tuliofika mpaka leo. Pia napenda kushukuru serikali yangu kwa hicho alichokifanya siku ya leo tena kwa mara nyingine. Na pia napenda kuwapatia wito vijana wenzangu, maana mimi imenipatia chachu na niendelee kufanya vizuri katika mafanikio yangu ya boxing. Kwa hiyo nawasihi vijana wenzangu wawe na mvuto, wawe na hamu na wawe na uchungu. Kwa nini mimi nimepata medali na ni tuzo hii? Kwa hiyo na wenyewe wapambane waweze kufika renki niliyofika mimi na waweze kupata tuzo hii.
Nini siri ya mafanikio yako? Tunaona umekuwa miongoni mwa watu ambao wanatajwa tajwa, Okay. Nini siri ya mafanikio yako? Tumeona ni miongoni mwa vijana ambao wanafanya vizuri katika tasnia ya mchezo wa ngumi.
Mafanikio yangu ni moja ya kujituma. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ndio muweza wa kila kitu. Pili, nashukuru wazazi wangu, nashukuru mke wangu kwa kunisapoti, maana muda mwingi nakuwa nimechoka, ananiamsha yeye, nenda mazoezi, nenda fanya hivi, ananisapoti kwa kila kitu. Kwa hiyo napenda kumshukuru sana mke wangu, napenda kushukuru familia yangu kwa sababu inanisapoti kwa vitu vingi. Pia jitihada. Kwa hiyo nina juhudi na sijafa moyo, bali hapa ndo ameniongezea nguvu ya kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ninashukuru kwamba kwa kunipa hii tuzo na ninaamini kwamba ninapoelekea nitafanya vizuri zaidi ya hapa. Mimi binafsi napenda kuwashauri vijana wajitume. Binafsi napenda kushauri vijana wajitume, na napenda kushauri serikali pia ikaanzisha michezo katika mashule. Ngumi ni mchezo wenye amani sana na ni mchezo ambao unaweza kutangaza taifa letu likaonekana kwa upana mkubwa sana katika michezo. Kwa hiyo napenda kusema kwamba au kushauri serikali kwamba waanzishe michezo, isianzishwe mchezo wa mpira tu peke yake mashuleni, hata mchezo wa ngumi pia ukaanzishwa mashuleni, kwa sababu mimi nimeanza mchezo wa ngumi niko darasa la 4. Ameanza kunifundisha baba yangu mchezo wa ngumi nikiwa darasa la 4. Kwa hiyo ninashukuru kwamba kwa mwendelezo nilioendelea nao kutoka kipindi hicho mpaka sasa hivi bado sijakata tamaa, na natumaini kwamba malengo yangu yataenda kutimia pale nilipokuwa nataka. Pia na malengo ya kutani professional, kucheza professional, ila nimesajiliwa professional na ni pro amateur, kwa kwamba mapromota wani support na wategemee kunipokea muda wowote niweze kucheza ngumi na niweze kuliwakilisha vyema taifa langu katika mchezo wa professional pia. Pamoja sana.
Baada ya tuzo hizi, labda una kitu gani kingine ambacho unatarajia kukifanya?
Kwa sasa hivi najiandaa na nasubiri zile nafasi ambazo zilikuwa ni za Olympic, zile nafasi 9 ndizo nazosubiri kwa sasa hivi niweze kuzipata. Kwa nikizipata nadhani muda wowote ule niliambiwa nitapelekwa nje ya nchi ili kwenda kufanya training ya kujiandaa na Olympic. Kwa sasa hivi mawazo yangu na akili yangu yote ipo katika mashindano ya Olympic.
Na hiyo training ya Olympic unapelekwa na nani? Yaani inakuwa chini ya nani?
Ile pale TOC ndo alikuwa ametoa hiyo taarifa. Lakini bado haijaa official. Na mimi mwenyewe na IBN tu kwamba ndio ilivyokuwa, lakini haijaa official kwamba nitakapokuwa nimepata nafasi ile basi nitapelekwa nje kufanya training ya kujiandaa na mwezi wa 7 katika mashindano ya Olympic.